nPoint ni zaidi ya habari.
Wapendwa wasikilizaji wetu na watazamaji ambao wanatufuatilia katika nPoint Online TV pamoja na Magomeni SDA YouTube channel, ninapenda kuwakaribisha katika jioni na usiku huu wa leo ambao tunaendelea kusikiliza kweli za neno la Mungu, kweli zinazopatikana katika neno la Mungu. Tunahitaji kumsikiliza Mungu anasemaje katika maisha yetu, kuhusu maisha yetu, kuhusu mustakabali wa maisha yetu. Niwakaribishe katika usiku wa leo katika mfululizo wa mahubiri haya ambayo yanarushwa kwa ufadhili mkubwa wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni SDA Mwembe Chai. Karibuni sana. Nipende kuwasalimu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawakaribisha sana. Mahubiri yetu yatakuwa yakiendelea kila siku ya Jumapili usiku saa 3 hadi saa 4 na siku ya Ijumaa usiku saa 4 mpaka saa 5. Ninawakaribisha sana. Kwa wale ambao wameshakwisha kutufuatilia, ninaomba msisahau kutuma jumbe zenu kupitia namba zinazofuata, namba ambazo nitakazozisoma jioni ya usiku huu wa leo. Namba ya kwanza ni 0765 825 550. Narudia tena 0765 825 550. Nyingine ni 0715 653 687. Narudia tena 0715 653 687. Niwakaribishe tupate ombi la ufunguzi wa vipindi vyetu hivi vya usiku. Mungu wetu, Mungu mtakatifu, Mungu ambaye unatawala, tunakukaribisha katika jioni hii. Karibia, tupe usikivu mzuri wa neno lako linapoenda kuletwa na mchungaji wetu Baraka Sadoki Butoke. Tunaomba neno hili liweze kupata sehemu katika maisha yetu na kuleta mabadiliko makubwa ambayo unayotazamia katika maisha yetu. Ni katika jina la mkombozi wetu Yesu Kristo ninaomba na kushukuru nikisema amina. Karibu sana mchungaji, uweze kuendelea na mahubiri ya jioni au usiku wa leo.
Ninaamini ya kwamba mko salama na Bwana Mungu wetu anaendelea kuwalinda na kuwatunza na kuwasaidia katika safari hii ya maisha katika dunia hii. Ninaendelea kumshukuru Mungu sana kwa mbaraka mkubwa sana na wa pekee ambao amenipatia mimi kuendelea kusimama na kulihubiri na kulifundisha neno lake. Ni mbaraka mkubwa, ninafurahi na ninaamini ya kwamba hata wewe unayetufuatilia kwa njia ya YouTube, wewe unayetufuatilia kupitia hizi online TV, wewe unayetufuatilia kupitia Uhuru Radio, utabarikiwa kuwa pamoja nasi. Hii ni mada ya tatu kati ya mtiririko wa mada tunazoendelea nazo. Siku ya kwanza kabisa tulianza kwa kuangalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la kwanza na la pili, na tukaona neno la Bwana linatuhakikishia ya kwamba Roho wa Mungu akitulia juu ya maisha ya mtu, lazima machafuko yataondoka, ni lazima dhoruba zitaondoka. Na tukasema roho huyu haogopi kutulia mahali popote. Katikati ya machafuko yaliyokuwepo kabla ya uumbaji, alionekana ametulia. Kwa hiyo hata kwenye mioyo yenye machafuko ya dhambi, mioyo yenye machafuko ya taabu za dunia hii, roho huyu akipata nafasi ndani ya mioyo hiyo, anaweza kuleta badiliko. Siku ya pili tukatazama somo linalotuasa ya kwamba lolote lile Mungu atakalotuambia Tunapaswa kulifanya tu. Na katika kipindi hiki sisi kazi yetu ni kufungua kweli za Biblia. Tunafungua kile ambacho Mungu anakisema kupitia neno lake takatifu. Na somo lile likatuambia ya kwamba mibaraka yote na miujiza yetu imefichwa ndani ya kuitii na kuifuata sauti ya Mungu. Tulisoma kutoka Yohana sura ya 2 na tukaona mama yake Yesu anawaambia wanafunzi wale watumishi, lolote atakalo waambia fanyeni. Na nikakusomea fungu la pekee sana kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 na fungu la 7 linalosema, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, munaweza mkaomba lolote lile mtakalo, na Mungu anasema mimi nitawatendea. Kwa hiyo Mungu anatafuta mahusiano na watu wake, tukae ndani yake. Neno hili, kweli za neno yake likae ndani yetu na tuziishi kweli za neno lake. Tukifika pointi hiyo, anasema yuko tayari kutupatia lolote tunalolitaka. Leo tunaendelea na mada ya tatu, na mada ya leo inahusiana na uumbaji. Kuna jambo ninataka ulione hapa kwenye uumbaji. Kumbuka siku ya kwanza tulianza na Mwanzo sura ya kwanza na fungu la kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aha. Fungu la pili nasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya vilindi vya maji, na Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya maji. Sasa ukimaliza mafungu haya mawili ya utangulizi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, kuanzia fungu la 3 la Mwanzo mpaka sura ya kwanza mpaka fungu la 31 la Mwanzo sura ya kwanza, utaona vitu ambavyo Mungu aliviumba katika siku 7 za uumbaji. Dunia hii yote unayoiona na vyote vilivyomo unavyoviona vilitumia siku 7 za uumbaji. Na Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya kwanza fungu la 3 mpaka Mwanzo sura ya kwanza fungu la 31 inakuonyesha namna ambavyo Mungu alifanya huu uumbaji. Ukisoma ile Mwanzo 3, Mwanzo 1 fungu la 3 mpaka fungu la 5, unaiona siku ya kwanza ya uumbaji, na Mungu anasema na iwe nuru, nayo nuru inatokea, kunakuwa na mchana na kunakuwa na usiku. Mwanzo 1:6 mpaka 8 ni siku ya pili ya uumbaji ambayo Mungu anafanya anga na anatenga maji ya juu na maji ya chini. Siku ya tatu ya uumbaji inaonekana Mwanzo sura ya kwanza fungu la 9 mpaka fungu la 13 ambapo Mungu anaweka mimea na miti. Halafu Mwanzo sura ya kwanza fungu la 14 mpaka fungu la 19 tunaona siku inayofuata. Naam, hii ni siku ya 4. Mungu anaumba jua, anaumba nyota na anaumba mwezi. Mwanzo sura ya kwanza fungu la 20 mpaka fungu la 23, siku ya 5 tunaona Mungu anaweka ndege, anaumba ndege na anaumba samaki. Siku ya 6 inaonekana kwenye Mwanzo sura ya kwanza, na kwenye siku hii tutakaa kidogo, maana uumbaji wa siku hii ni uumbaji wa tofauti kidogo. Tunaona siku ya 6 Mungu kuanzia Mwanzo sura ya kwanza fungu la 24 mpaka fungu la 31, Mungu anaumba wanyama na wanadamu. Hizo ni siku 6 za uumbaji. Tunaiona siku ya 7 katika Mwanzo sura ya 2 kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu la 3, nayo inasema basi mbingu na nchi zilikamilika na jeshi lake lote. Na siku ya 7, hii siku ya 7 ya uumbaji, Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya 7, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo hizi ndiyo siku 7 za uumbaji. Na kama wewe Ni mchunguzi au mdadizi, au kama wewe unapenda kufuatilia vitu kwa umakini, kuna jambo ambalo Mungu analifanya kuhusu uumbaji linaloonyesha tabia yake. Utagundua ya kwamba siku tatu za kwanza za uumbaji, Mungu alitumia siku hizi kutengeneza mazingira ya siku tatu nyingine zinazofuata za uumbaji. Kwa hiyo tumeanza siku ya kwanza hapa. Wakati Mungu anataka kuanza, kulikuwa na machafuko, kulikuwa na giza, ilikuwa ni ukiwa, ilikuwa ni utupu, palikuwa na maji tu, ni machafuko. Siku ya kwanza anasema na iwe nuru, nayo nuru inatokea, halafu kunakuwa na mchana na usiku. Siku ya pili, na hii siku ya kwanza ya uumbaji ndio inafanya maandalizi ya siku ya nne ya uumbaji. Siku ya pili anafanya anga na anatenga maji ya juu na maji ya chini. Siku ya pili ya uumbaji inafanya maandalizi ya siku ya tano ya uumbaji. Siku ya tatu ya uumbaji anaweka miti na mimea. Hii siku ya uumbaji hii anayoweka miti na mimea katika nchi kavu inafanywa maandalizi kwa siku ya sita ya uumbaji. Labda hujanipatilia, nifuate nikisema namna hii. Siku ya kwanza ambayo Mungu aliweka nuru, akatenga mchana na usiku, inaenda sambamba na siku ya nne ya uumbaji ambapo Mungu anaweka jua, nyota na mwezi, kwamba jua linatawala mchana, nyota na mwezi zinaijaza usiku. Siku ya kwanza ya uumbaji ilitengeneza mazingira ili jua, nyota na mwezi vifanyike siku ya nne. Siku ya pili ya uumbaji, Mungu anapotengeneza anga na anatenga maji ya juu na maji ya chini, utaona vinaambatana na siku ya tano ya uumbaji. Maana siku ya tano ndio Mungu sasa anasema ndege watawale angani na samaki waende baharini. Aha. Kwa hiyo ile anga lile linatengwa la juu na la chini, ili sasa ndege wawe angani na samaki wawe baharini. Hii siku ya tatu ya uumbaji ambayo Mungu anaweka mimea na miti kwenye nchi kavu inaendana na siku ya sita, maana siku ya sita ndio Mungu sasa anaumba wanyama wa kondeni na wa mwituni, lakini anaumba mwanadamu ambaye baadaye anasema chakula chake kitakuwa ni kutoka kwenye miche ya miti na mimea. Kwa hiyo siku ya tatu ya uumbaji ilikuwa inafanya mazingira au maandalizi ya siku ya sita ya uumbaji. Siku ya saba Mungu anapumzika. Angalia pattern. Tulianza na machafuko pale juu, hapa chini kabisa tumemaliza na pumziko. Halafu siku tatu za kwanza zinafanya maandalizi kwa ajili ya siku tatu za mwisho. Hiyo inasema nini kuhusu Mungu? Hiyo inasema ya kwamba Mungu hafanyi mambo kwa kubahatisha. Haleluya. Hakuna jambo ambalo Mungu analitenda kwa bahati mbaya. Kila ambacho Mungu anakifanya kiko ndani ya mpango wake na ratiba zake. Kama Mungu angekuwa anabahatisha katika uumbaji, angeanza kwa kuweka ndege wa angani, samaki wa baharini, kabla hajatengeneza mazingira ya anga na hajatengeneza mazingira ya maji. Lakini kwa kuwa Mungu anafanya kazi kwa mpangilio, kwa kuwa Mungu hafanyi vitu vyake kwa bahati, anaanza kwanza kwa kuwatengenezea ndege anga, samaki anawatengenezea bahari, halafu siku ya tano anakuja kuwajaza. Na hivyo basi, ninataka wewe unayenisikiliza, ninataka wewe unayenitazama usiku wa leo, nikwambie pasina shaka, hakuna jambo ambalo Mungu analifanya kwa bahati mbaya. Hata kama uelewi yanayoendelea katika maisha yako, hata kama mambo yako ni magumu na ni machungu kiasi gani, leo ninakuja kukwambia anajua anachokifanya kwenye maisha yako. Unaweza ukasema, Pastor, ni kweli anajua? Mbona mambo yangu ni magumu? Mbona shida zimezidi? Mbona dhiki ni kali? Je, ni kweli anajua? Kama alikuwa anajua anachokifanya katika uumbaji, hata leo anajua anachokifanya katika maisha yako. Katika afya au katika ugonjwa, anajua anachokifanya. Katika kupata au katika kukosa, anajua anachokifanya. Katika utajiri au katika umaskini, anajua anachokifanya. Na hii itakupatia amani. Kwa nini? Kwa sababu tumaini letu tunaliweka kwake. Na ndio Daudi anasema, hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Hiyo ni Zaburi hiyo. Hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, siwezi kuogopa mabaya, maana Bwana yuko pamoja nami. He is in total control over my life. Shetani anaweza akakuseta, shetani anaweza akakutesa, dunia inaweza ikakunyanyasa, ndugu wanaweza wakakutenga, jamii inaweza ikakukataa, lakini Mungu anajua anachokifanya katika maisha yako. Hafanyi mambo yake kwa bahati mbaya. Mungu hachezi bahati nasibu. Mungu anajua anachokifanya katika maisha yako. Jambo la pili ambalo tunaliona kupitia uumbaji ni kwamba Mungu, oh haleluya, huyu Mungu tunayemwamini na kumwabudu ni Mungu wa utaratibu. Ni Mungu anayefanya mambo yake kwa utaratibu. Hana papara. Hakurupuki. Anachukua muda kwa utaratibu na kwa mpango mzuri kufanya mambo katika maisha ya watu wake. Na hata katika dunia hii aliiweka hivi alivyoiweka kwa utaratibu. Japo mambo yalianza kwa vurugu, utaratibu wa Mungu unasema tutamaliza kwa pumziko na mibaraka. Japo mambo yalianza kwa kutengeneza mazingira, utaratibu wa Mungu unasema siku tatu nyingine za uumbaji zitatumika kwa kuyajaza hayo mazingira tuliyoyatengeneza. Mungu hafanyi mambo kwa papara. Mungu hafanyi mambo kwa pupa pupa. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa utaratibu. Na kwa kuwa sisi tunamwabudu huyu Mungu wa utaratibu, ni vyema pia na sisi tuwe watu wa utaratibu. Pangilia mambo yako, pangilia maisha yako. Na vitu vizuri havitokeagi hivi hivi, mpendwa. Ni lazima ujue namna ya kupanga mambo katika maisha yako. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, na sisi tunaomwabudu ni lazima tuakisi tabia yake, sura yake, kwa kuwa watu wa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kutana na kijana, naambia pastor, mimi nataka kuoa mimi. Okay. Safi sana, hongera. Kwa nini nataka kuoa? Kwanza pastor, umri umefika. Sawa. Safi. Ehe, niambie sasa umeshaweka mambo vizuri? Unaishi wapi? Anasema pastor, anaishi na baba na mama. Haya, una kitanda? Anasema kipo kile cha nyumbani pale. Sufuria angalau mbili ya kupikia ugali na mboga hana. Na huyu anasema anataka kuoa. Kama unamwabudu Mungu ninayemwabudu mimi, ni lazima uwe mtu wa utaratibu na wa mpangilio. Tengeneza mazingira, halafu ukishatengeneza mazingira sasa ndio ufanye mambo yanavyopaswa kufanyika. Maana uumbaji unaliweka hili bayana. Usifanye mambo kwa pupa pupa, usifanye mambo kwa para para papara. Sasa utagundua ya kwamba hizi siku za uumbaji na vyote ambavyo Mungu aliviumba, kuanzia nuru na alivyoweka anga, katenga maji ya juu na maji ya chini, na alivyoweka miti na mimea, na alivyoweka jua na nyota na mwezi, na alivyoweka ndege wa angani na samaki wa baharini, vyote hivi Mungu aliviumba kwa kauli yake au aliviumba kwa neno lake. Kwa hiyo utagundua ya kwamba Biblia inasema Mungu akasema. Siku ya kwanza Mungu akasema na iwe nuru, nuru ikatokea. Siku ya pili Mungu akasema na iwe anga, Anga likafanyika, maji ya juu yakatengana na maji ya chini. Siku ya tatu Mungu akasema miti na mimea ijae katika nchi kavu, na miti na mimea ikajaa katika nchi kavu. Siku ya nne Mungu akasema jua na litawale mchana, na nyota na mwezi na vitawale usiku, na vikawa kama alivyoamuru kwa neno lake. Uumbaji wa siku tano ulifanyika kwa neno la Mungu. There is power. Kuna nguvu katika neno. Na katika series hii siku moja nitakufundisha nguvu ya neno. Neno lina nguvu. Dunia yote hii iliwekwa namna ilivyowekwa kwa neno, kauli ya Mungu, amri tokayo katika kinywa cha Mungu. Akasema na ikawa, akasema na ikawa, akasema na ikawa. Lakini tunapofika katika siku ya sita ya uumbaji, jambo la tofauti kidogo linafanyika. Uumbaji wa siku ya sita ulikuwa ni uumbaji wa tofauti kidogo na siku nyingine. Angalia pale katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, nasoma kuanzia fungu la 24. Mungu akasema kama ambavyo amefanya huko nyuma, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Uumbaji wa siku sita hauishii hapo. Angalia fungu la 26 linaendelea. Siku ya sita Mungu anaendelea na uumbaji. Siku ya sita Mungu akasema. Siku hii ya sita Mungu anasema mara mbili. Fungu la 24 Mungu amesema na wanyama na viumbe vimetokea. Lakini fungu la 26 Mungu akasema kwa mara ya pili, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Fungu la 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku ya sita Mungu anafanya uumbaji kwa phase mbili. Hatua ya kwanza anasema na wanyama wanatokea, ng'ombe, punda, pundamilia, sijui nini, twiga, farasi, wanatokea kwa aina zake. Lakini hatua ya pili ya uumbaji katika siku ya sita, Mungu anatoa tamko, anatoa tangazo, anasema sasa ninakwenda kumfanya mtu, na huyo mtu ninamuumba kwa mfano wangu, huyo mtu ninamuumba kwa sura yangu, huyo mtu ndiye atakayetawala ndege wa bahari, ndege wa angani, samaki wa baharini, wanyama wa kondeni na kila chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Mwanadamu aliumbwa tofauti na viumbe vingine vyote, kwa sababu mwanadamu hakutamkwa akatokea. Tamko la mwanadamu ni tangazo la kile Mungu anachokuja kukifanya. Na ndio unaposoma sasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili kuanzia fungu la 7, Biblia inamuonyesha Mungu akiwa ameinama katika mavumbi ya ardhi na anaanza kumbumba mwanadamu, anamfinyanga mwanadamu, anamfinyanga mwanadamu. Mwanadamu anaanza kupata shape, kichwa kinaonekana, macho, pua, mdomo, masikio vimewekwa.
Mabega yanatengenezwa, tumbo linawekwa, kiwiliwili kinawekwa, miguu inawekwa. Halafu Biblia inasema Mungu akampulizia huyu mwanadamu pumzi ya uhai. Mwanadamu hakutamkwa akatokea. Mwanadamu alitengenezwa kwa mikono ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanadamu ndiye anaibeba sura ya Mungu katika uumbaji. Uumbaji wa Mungu unaniambia ya kwamba mimi ni wa pekee. Uumbaji wa Mungu unakwambia ya kwamba wewe ni wa pekee. Wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, uumbaji wa Mungu unasema mimi ni wa pekee. Vingine vyote vilitamkwa vikatokea, lakini inapokuja kwenye kuniumba mimi, inapokuja kwenye kukuumba wewe, Mungu anaiweka mikono yake kazini. Anafinyanga udongo kwa mikono yake, na pumzi iliyomo ndani yake ndiyo anapulizia ndani ya mwanadamu, ili mwanadamu aibebe sura ya Mungu. Wewe ni wa pekee sana machoni pa Mungu. Ndio maana mwandishi ninayempenda kuliko wote aitwaye Ellen White kwenye kitabu chake Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, anaweka wazi na anaweka bayana, hata kama ingelikuwa ni mwanadamu mmoja tu ameanguka dhambini, bado Yesu Kristo angekuja na kufa kwa mateso kwa ajili ya mwanadamu mmoja aliyeanguka dhambini. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hafananishwi na viumbe vingine vyote. Mwanadamu ni wa pekee, ameumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Jioni ya leo ngoja nikwambie, haijalishi unafananaje, haijalishi ukoje, uwe mnene au uwe mwembamba, uwe mrefu au uwe mfupi, uwe mweupe au uwe mweusi, ninataka nikwambie ya kwamba wewe ni wa pekee machoni pa Mungu. You are so precious in God's sight. Baadaye Daudi atakuja kuandika, I am fearfully and wonderfully made. Nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kushangaza. Sio kama ng'ombe mimi, sio kama ndege wa angani, sio kama samaki wa baharini. Nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kushangazwa, kwa sababu mimi sikutamkwa nikatokea. Mimi Mungu mwenyewe alinitengeneza kwa viganja vya mikono yake. Mungu mwenyewe alipuliza pumzi iliyokuwa ndani yake ije ndani yangu ili mimi niwe kiumbe hai. Wewe ni wa pekee. Usiruhusu mtu yoyote akufanye ujione kuwa wewe sio wa thamani. Usiruhusu kitu chochote wala hali yoyote iondoe uthamani wako. Wewe ni wa pekee machoni pa Mungu. Naam, ninajua dhambi imeharibu watu kiasi kwamba wameharibu thamani yao. Wengine wameamua kujiuza mitaani na kudhalilishwa na kujidhalilisha kwa ajili ya pesa. Lakini leo nimekuja kukuambia kwa neno la Bwana ya kwamba wewe ni wa thamani sana machoni pa Mungu. You are special in God's eyes. Na haijalishi ukoje, Mungu anakupenda. Haijalishi unafananaje, Mungu anakujali. Wewe sio kama viumbe vingine vyovyote vile. Wewe ni wa pekee machoni pa Mungu. Na hapa ninaongea na watu ambao hawajikubali wenyewe, watu ambao they are not comfortable, hawako huru na vile Mungu alivyowaumba. Ngoja nikwambie, hauhitaji kufanana na mzungu ili thamani yako iongezeke. Hivyo ulivyo leo, wewe ni wa pekee. Huhitaji kujikoboa, huhitaji kujichubua, huhitaji kubadilika rangi eti ndio thamani yako au uzuri wako uongezeke. Uzuri wako ni hiyo pumzi ya Mungu iliyomo ndani yako. Uzuri wako Ni huo udongo ambao Mungu ameufinyanga kwa mikono yake. Wewe ni wa pekee. Huhitaji kuongezeka urefu ili uwe wa pekee. Hivyo ulivyo, wewe ni wa pekee. Huhitaji kuwa na pua ndefu au sura nyembamba ili uwe wa thamani. Hivyo ulivyo. Neno la Bwana linasema mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Nikitembea mimi, ndiyo nimeubeba mfano wa Mungu. Pumzi ninayoipumua imetoka kwake, nimebeba mfano wa Mungu. Na sio napoongelea kubeba mfano wa Mungu na sura ya Mungu, sio swala tu la mikono na miguu na macho na mdomo, hapana. Nikiongelea kubeba sura ya Mungu, ninaongelea kuibeba tabia ya Mungu. Naam, Mungu aliyeumba dunia anasema sasa, wewe mwanadamu, ninakupa kazi ya kutawala hii dunia kama mimi ninavyotawala malimwengu. Wewe niliyekuumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu, na wewe ninakupa kazi, tawala ndege wa angani, tawala samaki wa baharini. Tabia ya Mungu ameiweka ndani yako. Wewe ni wa pekee. Mungu muumbaji anasema uumbaji hauishii kwangu tu, kwa kuwa wewe mwanadamu nimekuumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu, na wewe ninakupatia sehemu katika uumbaji wangu. Ndio maana mwanamke anabeba mimba na kwa miezi 9 anakaa na kiumbe kikitengenezwa ndani yake, kwa sababu ile uwezo wa Mungu ameuweka ndani ya mwanadamu. You are not a normal thing. Wewe sio kitu cha kawaida, wewe sio kitu cha kudharau, wewe sio kitu cha kubezwa. Wewe ni wa pekee. Umebeba sura ya Mungu, umebeba mfano wa Mungu, umeibeba tabia ya Mungu ndani yako. Usiruhusu mtu yoyote akubadilishe katika hilo. Usiruhusu mtu yoyote aishushe thamani yako. Wewe mwenyewe usijidharau na kujibeza na kujishusha thamani. You are special in God's eyes. Siku ya 7 ya uumbaji ndio Mungu sasa akaiweka Sabato, na anaiweka baada ya kuwa amefanya kazi zake zote. Mwanzo 2 fungu la kwanza, basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote, na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya 7, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Dunia ilianza katika hali ya machafuko, lakini dunia na uumbaji unamalizikia katika hali ya utulivu na amani na pumziko na starehe na baraka za Sabato. Uumbaji wa Biblia ni uumbaji wa siku 7, na Mungu alivifanya vitu kwa neno lake, lakini mwanadamu akamfinyanga kwa mikono yake na akampulizia pumzi yake. Halafu Mungu anampatia huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake, anampatia zawadi, zawadi ya kitu kinachoitwa Sabato. Na somo linalofuata nitakuonyesha hii Sabato katika Biblia, hii zawadi ya Mungu ambayo ameipatia jamii ya wanadamu na namna inavyopaswa kutumika. Jioni ya leo Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Nuru ya uso wake ikuangazie na kukufadhili. Mwenyezi Mungu akutendee yaliyo mema, akibariki kazi za mikono yako na uzao wa tumbo lako, sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen.